Manispaa ya mji wa Songea. Kwa umeme huu leo unaweza kufanya jambo lolote. Unaweza ukajenga hoteli ama gesti nzuri hapa Mkenda, na watu wakalala wakafurahia maisha huku. Wako watu wanataka kuona mpaka wa Tanzania na Msumbiji Mkenda unafananaje. Ukijenga hoteli nzuri, watakuja, watalala, watafurahia mazingira mazuri, mandhari nzuri, kwa sababu umeme umefika. Umeme huu leo uwasaidie kutengeneza viwanda vidogo vidogo. Vijana wa Mkenda sasa hamna haja ya kulalamika uchumi wenu. Halmashauri inakopesha mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kama umeme umefika Mkenda, ni kwa nini vijana wa Mkenda, kwa ardhi nzuri mlionayo, msianzishe hapa kiwanda kizuri cha kukamua mafuta ya alizeti na mafuta hayo mkayauza huko Msumbiji kwa jirani zenu? Mkenda oye! Akina mama wa Mkenda, kwa nini msianzishe na nyie kiwanda chenu? Mkaanza mkakati wa kulima na kununua alizeti, kulima na kununua ufuta kwa wingi, na mkianza uzalishaji hapo wa mafuta, nyie ni mashahidi, majirani zetu bidhaa zote wanazinunua kutoka huku kwetu, mkatengeneza soko zuri hapa. Ninaomba niwaombe sana Wanamkenda, tumieni sasa umeme huu kama uchumi wenu. Mnaweza mkajisikia raha ya kuwa na umeme mkaweka kwenye nyumba, na ukiweka kwenye nyumba umeme wako, usiku mzima mnaweza kuwa mnatizamana tu kwa sababu umeme upo. Utumieni umeme kuhakikisha unaongeza uchumi, maendeleo. Fungueni saluni za kina baba, fungueni saluni za kina mama, tengenezeni viwanda vya kutengeneza mikate, tengenezeni viwanda vya kutengeneza madirisha ya kisasa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba bora, tengenezeni magrili kwa ajili ya kuboresha makazi yetu. Umeme uko hapa, inawezekana. Nani kama Mama Samia? Umeme oye! Hiyo ilikuwa ni ahadi yetu.
Mimi naitwa Majid Ali, ni mkazi wa Kivukoni, mkazi wa hapa boda. Lakini faida ya kupokea, tumelipokea vizuri sana ujio wa umeme hapa Mkenda, kwa kuwa baada ya kuja umeme na matatizo tuliyokuwa nayo mwanzoni kabla ya umeme, tulikuwa na matatizo, tulikuwa na changamoto, lakini baada ya kuja na umeme sasa hivi changamoto itakuwa kubwa sana. Kwanza itatusaidia katika matumizi yetu, na sasa hivi biashara tunafunguka, watu wameweka masaluni, watu wameweka mahoteli, watu wameweka vitu mbalimbali, vifaa vya muziki, watu wameweka ni kama nilizungumze ni vitu ambavyo kompyuta kwa ajili ya vitu mbalimbali, saluni na nini kama nilivyosema kadhalika. Tumelipokea vizuri.
Naitwa Rashid Musa, ni mwenyeji wa hapa Mkenda. Kwamba swala la umeme sisi tulipokea vizuri. Tunajua kabisa umeme ndio utakaoanzisha viwanda huku Mkenda na tukapata manufaa wananchi wote. Kwa hiyo kihalisi swala la umeme tumelipokea na tunashukuru kwa ujaji wa umeme hapa Mkenda. Kabla ya kuja huu umeme tulikuwa tunapata changamoto kwamba nyumba zetu pia hazikuwa na umeme. Alafu sasa vitu mbalimbali ambavyo vinavyokatisha juu ya umeme kuonekana vilikuwa ni vingi. Kwa mfano changamoto zingine, kwa mfano kiangazi, msimu wa kiangazi, yani maji tunayokunywa sasa ni ya moto. Sasa tumeweka friji ndani mwetu, tunakunywa maji baridi safi.
TANESCO tupo kazini.